Nimezaliwa Dar es Salaam hapa katika hospitali ya Dr. Khan Januari 18. Na baada ya hapo nilianza masomo ya awali Tanganyika iliyokuwa sijui kama sasa hivi ipo, inaitwa Tanganyika International School. Baadaye nikajiunga na shule ya msingi primary, nilisoma Bunge na Mnazi Mmoja, nilimalizia Bunge. Mnazi Mmoja nilisoma darasa la kwanza na pili pale Lumumba opposite, na baadaye nikaenda Bunge, shule iliyokuwa kule mjini mtaa Ohio, ambayo iko opposite na ofisi ya Bunge. Na baadaye nikaenda kusoma O level, nilisomea Mbeya Chimala, na baadaye nikaenda high school Mzumbe. Baadaye nikapata mafunzo ya dini Saudi Arabia kabla ya kuelekea South Africa kwa mafunzo kwa elimu ya juu ya masuala ya Mascom. Nikarejea hapa na nikafanya kazi katika makampuni tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku nikaangukia katika Radio Uhuru ambao ndio nilifanya sana kazi kwa maana ya kazi ya uandishi na utangazaji, nikiwa mtangazaji ambaye nilikuwa na run vipindi vya michezo pale na vipindi vya siasa. Baada ya hapo bila shaka nilijiunga na taasisi moja inaitwa Index International ambayo ilikuwa inashughulikia masuala ya mawasiliano ya umma. Ilikuwa ni kampuni ambayo inafanya sana shughuli zake nje. Wakati huo nikiwa na shughuli nafanya vile vile shughuli zangu binafsi za mambo ya production na nini, kabla ya kuwa katibu wa mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Nilikaa katika nafasi ile, baadaye nikajiuzuru kwa tuhuma. Unajua, unapokuwa kiongozi na ukapewa tuhuma ambazo zinaweza sio tu zikakuchafua wewe, lakini zikaichafua hata taasisi unayoiongoza. Na nafasi niliyokuwa naongoza ilikuwa kubwa sana na nilikuwa bado mdogo mno kuliko nilivyo sasa. Kwa hiyo nikajifikiria, nikaona hapana, mimi nataka baadaye kufanya tena siasa, natuhumiwa kwa tuhuma hizi ambazo zilikuwa zinaichafua hata familia yangu. Ni vizuri ni step down kwa heshima ili haki ije kutendeka katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo nikaandika barua nzuri kwa mwenyekiti wa taifa wa chama wakati ule Dr. Kikwete, nikamuomba kwa heshima nijiuzuru kupisha tuhuma hizi, alafu baadaye hali itakapokuwa sawa nitarejea. Kwa hiyo nikajibiwa barua yangu, kukubaliwa kujiuzuru ingawa kwa masikitiko. Kwa hiyo nikajiuzuru na niliona faida yake leo, kwa maana imenirudishia ile heshima yangu, kwa sababu mwisho wa siku jamii na chama changu kikaja kuona kwamba zilikuwa ni tuhuma tu, tuyaache hayo ya zamani, yashapita basi, na mimi bado kijana, nikasamehe, na nadhani na wao vile vile ambao wanani wameshasamehe. Kila mtu amekwenda sasa kuendelea na shughuli zake. Katika vitu ambavyo viliwahi kuniumiza sana maishani mwangu ni kile kilinisumbua sana kwa kweli, kilinisumbua sana, lakini kilinipa funzo. Na baada ya kujiuzuru hapo nikawa nafanya shughuli zangu binafsi za kilimo, ni mkulima mzuri, na shughuli nyingine za kujitafutia riziki. Kampuni yangu ya production kidogo dogo hivi kinanipa visenti. Baada ya hapo jamaa wa Simba wakaniomba niwasaidie katika swala la ambalo nalitumikia hivi sasa, na huwezi kusita unapoombwa na club kubwa kama Simba, klabu ambayo unaishabikia, unaipenda, na deal ilikuwa nzuri, basi nikakubali. Kwa hiyo toka 2015 mwanzoni hivi nimeanza kazi na Simba na tunakwenda vizuri. That's my history kwa ufupi. Yeah, mimi sijawahi kucheza, yani mimi udogoni ni tofauti na watoto wengi wa Kitanzania, hasa kwa mazingira yetu ya Dar es Salaam. Sikuwahi kuwa na michezo labda ya game. Those days of course games ilikuwa ni chache mno. Miaka ile ya 80 mpaka 90 hatukuwa na ufundi sana. Lakini hata ile michezo ya kawaida ya kuchezea magari, si ya kombolela, kidari, no, sikuwahi kushiriki hiyo michezo. Sijui, yani nilikuwa naona watoto wenzangu. Mimi Mimi toka udogoni kwangu ni mpira tu. Begi langu la shule toka nikiwa primary au nursery halikosi mpira. Yaani mimi ni mpira tu, na wazazi wangu toka mdogo walijua hilo kwamba huyu anapenda mpira. Kwa hiyo vifaa vyangu ninavyoletewa ni vya mambo ya mipira tu. Viatu vya mpira mara kwa mara. Wakati ule mzee wangu na mama yangu akiishi nje. Kwa hiyo hizo fursa zilikuwa nyingi, naletewa viatu vya mpira, mipira tofauti tofauti. Kwa hiyo michezo yangu ni mpira, magazeti ya mipira, shoot, wakati ule kulikuwa na majarida yale ya shoot na nini. Kwa hiyo mimi sikuwa na michezo mingine. Kwa hiyo nimecheza mpira katika career hiyo udogoni kwangu, primary school, timu ya shule, sijui nini, mtaani, timu za mtaani zile. Lakini ile official kabisa nilianza kucheza timu yetu inaitwa Dar Starlets. Marehemu Mwalimu Sil Said Mzirai alianzisha, akataka kuviweka vipaji vyote vya Dar es Salaam vya watoto wadogo kuvifundisha. Kwa hiyo akatengeneza kama tamasha kubwa la kukusanya vijana wote wenye vipaji. Tukachaguliwa pale vijana kama 30 hivi. Baada ya kuanza mazoezi pale akatugundua, tukabaki watu kama 23, 24. Tulikuwa na timu nzuri sana ya watoto. Ilikuwa ni under 15, ilikuwa ni best team. Na sisi tulikuwa tunacheza kabla ya mechi za ligi kuu. Yani zile mfano Yanga wanacheza na Pilsner, sijui Simba na African Sports, ile kabla sisi ndio tulikuwa kila siku mechi yote ya ligi kuu. Those days kulikuwa na timu karibu 5 za Premier: Simba, Yanga, Red Star, Sigara na Breweries. Baadaye wakaongezeka Pani, walishuka afu wakapanda. Kwa hiyo utakuta sisi tunacheza kwa wiki mechi 3 4 na timu hizi Simba Kids, Yanga Kids, sijui timu Shauri Moyo, sijui nini, lakini tulikuwa tunacheza pale National, wakati ule National Stadium, sasa hivi Uhuru. Pale tunapiga tu. Kwa hiyo pale nilitengeneza umaarufu mkubwa sana kwa watu walikuwa wanakuja mpirani wakati ule. Nilikuwa mchezaji mzuri. Na mimi nilikuwa namba 8 au namba 10. Mara nyingi namba 8, sana namba 8. Kwa hiyo nikawa nacheza pale, nikawa sasa najiona baadaye nitakuja kuwa mchezaji wa mpira. Lakini kumbe babangu hakuwa anapenda mimi nicheze mpira. Najua mara nyingi wacheza mpira kwa nchi yetu, sio tofauti na Europe, kwa nchi yetu mara nyingi wacheza mpira hawapendi watoto wao wacheze mpira, labda kwa sababu ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo wacheza mpira wa Tanzania. Sababu bado hawana, mwisho wa siku mtu anamaliza career yake ni maskini, hana future, hana chochote. Kwa hiyo akawa sasa ananitoa katika bila mimi kujijua, indirect ananipeleka ma boarding school. Najiuliza, why mimi nipelekwa boarding school Mbeya, Chimala those days, manake ni kijijini. Unatoka Dar es Salaam downtown city center, mimi nimezaliwa downtown, unapelekwa interior Chimala. Those days ni hakuna umeme. Sijawahi kuishi maisha yangu ya Dar es Salaam, unajua maisha yetu, haujawahi kuishi kwenye taa ya Karabai au ya Chemli, haujawahi kula ugali umepikwa pikwa tu. Unajua boarding school za zamani, maharage ambayo hayajaungwa. Lakini in another way ilinisaidia kunipa uzoefu mpya wa watu wanavyoishi, ambao hata leo naitumia hiyo nafasi. Lakini hiyo ilikuwa target ya kuniondoa kushiriki kwenye mpira, kwa sababu nilishaonyesha kipawa kikubwa cha kucheza mpira, na timu yetu ile ilipata bahati, tukawa na walimu wengine wawili wanatusaidia, afu wao wakawa ndio permanent. Marehemu Tito Maluvanda ndo akaja kuwa coach mkuu, kwa sababu Mwalimu Zirai alikuwa anatoka mara anakwenda sijui Yanga, mara African Sports, mara Simba, mara timu ya taifa. Kwa hiyo Tito Maluvanda marehemu ndo alikuwa coach akiwa na Salum Madadi. Tukawa na wachezaji wazuri, ndo hao walikuwa baadaye wakaja kucheza Yanga, akina Mwalimu Salero Mario, kuwepo Mahadhi Rashidi kwa goalkeeper wetu mzuri sana. Acha mdogo wake ambaye alikuwa anacheza Yanga yule Mendieta, kakake. Of course alikuja Mendieta, lakini nadhani alikuwa kidogo yeye yuko nyuma yetu, lakini Rashidi alikuwa mzuri sana. Tulikuwa na vijana wengi wazuri mno, tulikuwa na timu manake ilikuwa ni hatari. Ukija unakula 5-6 5-6, tukaenda mahali kokote tunapiga. Baada ya hapo, wakati nasoma kule, nilivyorudi hapa nikawa nachezea timu yetu ya mtaani Kariakoo United. Was the best team. Lakini sisi tukajigawa, na sio sisi, mimi nilikuwa mkorofi toka mwanzo. Kulikuwa na mambo hayaendi ninavyotaka pale Kariakoo United, sababu Kariakoo United ni timu ya zamani mno. Hata baba yangu ingawa haikuwa wakati huo inaitwa Kariakoo United, amecheza those days inaitwa Young Kenya. Kwa hiyo ikawa na mambo ya watu wenye timu ile, yani mpaka lineup wanapanga wenye timu, yani kuna vitu fulani ambavyo havikuwa vinaenda sawa. Tukaanzia timu yetu inaitwa Mafia Mob United, sababu sisi tunatoka mtaa wa Mafia ule, na mimi ndo nilikuwa captain, mwasisi wa timu ile, best team ilikuwa.
Tukapanda daraja la 4 mpaka la pili, si kwa mwaka mmoja wa pili wa tatu. Kwa timu nzuri sana hapa Dar es Salaam ilikuwa inatingisha sana. Lakini baadaye tena maisha, mimi nimeenda shule, baada ya kutoka huko mashule, kila maisha tena yamebadilika, watu wameondoka, watu wamehama, na tukaona tunaipenda timu hii, tunaichangia wenyewe. Nilikuwa mchezaji mzuri sana, si wa kiwango cha wazee wangu, lakini kama ningepewa fursa hiyo na mzee wangu, nadhani labda leo tungekuwa na historia ingekuwa tofauti. Lakini mzee aliona mpira huu hana future nayo. Na unajua ilikuwa inatokea, kwa mfano, kuna wakati nasoma niko Mzumbe, nadhani nilikuwa niko Mzumbe, tunakwenda timu ya shule minimo, unakwenda sasa combine, unajua UMISETA ile ya mkoa pale Morogoro unachaguliwa. Sasa combine ya mkoa wa Morogoro tumekuja kucheza UMISETA ya kanda Kibaha. Nakuja pale camp. Nakuja pale Kibaha, mwalimu wa combine ile ya, nikachaguliwa pale. Sasa ile timu ya combine yenyewe ya kanda ya mashariki tunakwenda kucheza UMISETA Zanzibar. Mwalimu ule wa michezo, acha mwalimu wetu wa timu, mwalimu sasa mkuu wa michezo akawa alivyoniona mimi, kwanza nilikuwa mdogo kuliko wachezaji wote wa combine, mdogo mno. Alafu nilikuwa unajua, na kwa mtu akiniona for the first time kala yangu ananichukulia huyu albino, anauliza huyu anacheza nini? Tennis? Ambapo hapana, footballer. Akawa atakuwaje anacheza? Yaani akawa unamuona akaleta yani hicho kitu ndo siku ya kwanza nilianza kudharauliwa kama albino duniani. Mwalimu alinifanyia hivi wa shule. Akawa kama, yeah, how serious you are? What is the football? Hasa jioni tunacheza mechi. Sasa mwalimu wangu wa mpira yeye akaambia nataka umprove wrong yule. Akaambia tulia. Nikamwambia tulia. Ile mechi niliingia wakati aniingiza, aliingiza second half. Tunaingia sisi tushafungwa goli moja. Na Mungu unajua siku anakukamatia sasa. Maana anataka kumprove wrong na vipaji vyako, lakini na Mungu anakuwekea na mkono wake. Ilikuwa balaa. Those days watu hawatumii neno hat-trick. Mimi nilianza, mwalimu wangu wa shule ndo aliniambia kwa mara ya kwanza ndo nimelisikia neno hat-trick kutoka kwake. Nikawapiga goli 3 mguuni. Ilikuwa si kanda ya magharibi, sikumbuki, miaka mingi. Piga 3 mguuni. Na mwalimu mpaka leo anafundisha na anamjua, sitaki kumtaja jina, lakini yeye akiona interview atakumbuka alichoniambia. Kwa hiyo utaona kipaji nilikuwa nacho, lakini mzee akaona, mamangu hakuwa na shida. Hakuwa na shida, alikuwa anaacha fursa zifanye kazi. Lakini mzee kwa nia njema ya kuniprotect na mazingira ya wakati ule. Unajua afadhali sasa hivi wacheza mpira wanapata 90, 89, 91, 92, bado mpira haukuwa na value hiyo. Angalau baadaye walipoingia hawa kina Gulamali na Azim Dewji, kina Mohamed, wakaanza kupata pata visenti, kina Masatu, kina Masha, kina Kizota. Lakini miaka fulani ya 80 mwishoni ilikuwa ni hali ngumu sana. Hata ligi yenyewe inaendeshwa kwa tabu kweli. Hakuna udhamini, hakuna wafadhili. Yaani wanachama ndio, hela za wanachama ndio zinaendesha vilabu. Utamruhusu vipi mtoto wako eti akacheze mpira? Alafu unaangalia maisha ya wachezaji waliomaliza karia yao. Mimi mwenyewe baadaye nikasema mzee alikuwa sahihi. Kwa hiyo nilicheza katika level hiyo na nimecheza combine ya vijana ya mkoa. Baadaye tukashindanishwa mashindano, ikapa timu ya kwanza ya taifa ya vijana baada acha kina Julio walioenda Norway, ya kwanza ya vijana iliundwa na Mwalimu Gera Lubega, coach ambaye baadaye akaja kuwa katibu mkuu wa FAT na Mzee Ndolanga, waliingia kwenye revolution ya Mwanza. Sasa wakati sisi ametuchagua hiyo combine ya taifa ya vijana, tunakwenda kwenye sherehe za miaka 30 ya uhuru wa Kenya. Ilikuwa nakumbuka kama sio Disemba au Novemba hivi. Maana kwa kipindi shule zinakaribia kufungwa au zimefungwa. Kule Mwanza ndo nafanya mapinduzi. Kwa hiyo Mwalimu Lubega marehemu maskini, baada ya kushughulikia maandalizi ya safari ya twende Kenya, yeye akaenda kuwahi kule mapinduzi akashinda, akawa katibu mkuu kule. Tulisikitika kweli. Na nakumbuka Rashidi Mahadhi alilani kweli hiyo combine. Na iliundwa wachezaji walitoka UMISETA na wale ambao tulikuwa, lakini asilimia kubwa tulikuwa Dar es Salaam. Tulitoka kama wachezaji 8 hivi kwenye hiyo combine. Kwa hiyo ningeweza kuendelea mbele, lakini kila jambo Mungu ana mipango yake, na sijutii kutokuwa mcheza mpira. Sijutii hata kidogo kwa level ya mcheza Yanga na Simba. Walioniona wanajua nini ambacho Mungu alinipa kwenye miguu yangu. Wasioniona basi wanadhani labda mimi nimekuwa kiongozi wa mpira kwa kurupuka tu. Hapana, licha kwamba wazazi wangu walicheza lakini mimi nilicheza katika level Hiyo ambayo Mungu alinijalia, yani school level na daraja la pili, si la tatu, la nne, buruza sana hapo Karume, viwanja vyote, magereza Ukonga, Tandika Mabatini, Msasani huko mashuleni, buruza hasa. Nilikuwa na buruza, sio kwamba yani miguu yangu ilikuwa na macho na buruza. Na mimi huwa nawaambia hata wachezaji wa Simba mara nyingi mimi naongea mfano Ajibu ule ni mdogo wangu hivi. Kwa hiyo nawaambia sikiliza Ajibu, unachokifanya wewe miguu yangu imefanya mara 100. Miguu yangu imefanya mara 100. Wewe kwa sababu unakaa Ilala, umezaliwa Ilala, waulize wale waliokuwa umri wangu. Kwa hiyo yani uelewe kwamba hata sisi viongozi wako tuliucheza. Yani namwambia kabisa Ajibu, Shabalala, maana hao ndio ambao wako jirani jirani na mitaa ya kwetu sisi Waswahili. Kwa hiyo unayo fursa ya kuambia hivyo kama wadogo zangu.